Lakini kivyovyote tunamshukuru Mungu tumeweza kuqualify. Maneno mengi yalitokea, lakini benchi la ufundi Juma Mgunda, lakini Julio, bila kumsahau na wengine wote na kocha mkuu wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania tunakwenda tena tunafuzu AFCON.
Kulikuwa na ile kasumba kwamba tukiwa nyumbani mambo yanakuwa si mazuri sana, lakini leo ni kama imepinduka. Tuheshimu mpira ama ndio soka lenyewe?
Mpira uheshimiwe. Pamoja mwanzo tulikosea wakati tunachagua, tulikosea mechi za mwanzo kwa sababu Ethiopia alikuwa anakufa hapa tena anakufa vizuri. Kama kafa kule ina maana kwenye kuita, lakini mashabiki wengi na wachambuzi tuache zile siasa za mpira. Mwisho wa yote leo tuna furaha, tumefuzu. Nishukuru bwana, furaha imezidi, naombeni samahani, tutaonana siku nyingine.
Furaha imezidi mpaka machozi yanatoka. Inaashiria nini kwenye AFCON yenyewe sasa 2025 Morocco?
Ndo tunakwenda Morocco, Mungu akijalia, na huko tunaweza kufanya vizuri. Timu ina muunganiko, lakini pia tuheshimu makocha wazawa, tuwaache hawa hawa kwa sababu unaona wametupeleka kiugumu, lakini tulikuwa na mechi mchezo, wachezaji wanafunguka, unawaona wachezaji wanacheza kwa hisia, na hii nadhani kwa ajili ya kuwajenga wachezaji wanaweza kumsikia kocha mzawa anasema nini. Kwa hiyo tushukuru Mungu tu tumefuzu, alhamdulillah, na uko mbele tuweze kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Asante sana.